Habari kuu jioni ya leo ni pamoja na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kumwapisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa awamu ya pili na kumtahadharisha kwamba nafasi yake haina uhakika wa kuwa nayo kwa miaka 5. Vile vile uchunguzi wa BBC Africa Eye umefichua mitandao nchini Kenya inayouza watoto kwa faida. Rais wa Marekani Donald Trump asisitiza kwamba hakubaliani na matokeo ya uchaguzi, ingawa kishingo upande kwa mara ya kwanza amekubaliana na ushindi wa Joe Biden. Sasa je, ndio wakati wake wa kusalimu amri? Lakini vile vile taasisi ya Mo Ibrahim yasema viwango vya utawala bora barani Afrika vimeshuka. Hii ni BBC.
Pennsylvania. Kwa hiyo inaonekana hata washauri wake wameshamwambia kwamba hakuna namba za kuweza kubadili. Watu Republican wamekuja jana katika vipindi mbalimbali ikiwemo Fox News wakisema hivyo, ila tu ni kwamba anatafuta sababu ya kuweza kuondoka au kuhalalisha fikra zake, na ndio maana amesema kwamba Joe Biden ameshinda kwa wizi. Kwa hiyo anaanza kukiri kwamba kuna ushindi, ila anaanza kuwekea sababu ya kwamba ni ushindi wa wizi.
Kukiri kutokiri, ili mradi kwamba hili jambo halijafanywa rasmi, kwamba yeye amejitokeza rasmi, rais anayeondoka madarakani Donald Trump kusema na kukubali rasmi kwamba ameshindwa uchaguzi, huku wakati ambapo tunamwona rais mteule Joe Biden akianza kukutana na makundi mbalimbali. Leo anatarajiwa kuzungumzia swala la kujaribu kufufua uchumi wa Marekani, anapaswa kuzungumza na wale wataalamu wa masuala ya afya kuona jinsi watakavyopambana na corona. Lakini iwapo hakutokuwa na haya makubaliano rasmi ya kwamba nimekubali kushindwa, kwa hivyo wewe ndio unatarajiwa kuingia, kunaweka wapi shughuli za serikali?
Kwanza Trump kama Trump kama rais halazimiki kutangaza, hakuna sehemu ambayo inamlazimisha yeye kufanya hivyo. Kwa hiyo upo uwezo wa kufanya hivyo. Sasa kwa nini Joe Biden anaendelea na shughuli zake? Kwa sababu Trump anaweza asiconcede na bado Joe Biden akawa rais tarehe 20 itakapofika saa 6 mchana Januari 20, mwaka baada ya uchaguzi, ni fika kwamba rais anatakiwa muhula wake unakuwa umekwisha. Sasa kuna mambo mengi yanatakiwa kuendelea, na hapa ndio inakuja swali kwamba inaweka vipi mchakato ama harakati za kuelekea katika serikali mpya ya Joe Biden. Changamoto ya kwanza ni kwamba kwa sababu yule mteuliwa wa Rais Donald Trump kupitia General Service Administration GSA bado hajaandika rasmi barua ya kumtambua Joe Biden kama rais mteule. Hii inamfanya akose nafasi mbalimbali. Ana sasa hivi kufikia wiki Ijumaa alikuwa bado haingii katika zile maelezo ya kila siku ama taarifa za kila siku ambazo rais anapewa kulingana na hali ya usalama wa nchi, hizi daily briefings alikuwa hawezi kuzipata. Hapati nafasi katika wizara ambazo anahitaji kuwa na nafasi kama serikali ijayo, ili kuweza kupata mwelekeo wa wale wanaoondoka na wale ambao wanaingia madarakani, kama kuna baadhi ya mambo ya kuweza kuyashughulikia. Kwa hiyo kwa rais kutokuweka mazingira mazuri na kuendelea kugomea hivi, imewafanya wale wasaidizi wake ambao walitakiwa waanze kutoa msaada kwa rais ajaye wameshindwa kufanya wanachostahili kufanya. Kwa hiyo hii inaanza kuiweka serikali ijayo katika nafasi ya kutokuwa katika kukamilisha shughuli zake za maandalizi mapema, ikiwa ni pamoja na kupata lile fungu. Na kwa Marekani wanakumbuka zaidi, wanaweza karudi mpaka mwaka 2001 ilipotokea yale mashambulizi. Inasemekana kati ya ripoti ilionyesha kwamba changamoto ilitokana, moja ya changamoto ilikuwa ni kwamba Rais George Bush hakupata muda mzuri wa kuandaa timu yake ya usalama wa taifa, kwa sababu kumbuke kesi iliyomuingiza madarakani ilikwenda mpaka Disemba. Kwa hiyo jinsi mambo yanavyozidi kuchelewa, pengine anahatarisha pamoja na mambo mengine usalama wa kitaifa.
Naam. Kulikuwa na maandamano ambayo yalitarajiwa kuwa makubwa sana ya wafuasi wa Trump mwishoni mwa juma, yalikwendaje na yaliashiria nini?
Kwa maandamano yalihusisha baadhi ya makundi ambayo yamekuwa yakimuunga mkono Rais Trump ama pengine akipinga serikali ama mfumo wa serikali ambao upo. Kulikuwa kuna makundi kadhaa, takriban angalau makundi matatu yanajulikana ambayo yalikuwa yakifanya makusanyiko. Waliita kwa majina mbalimbali, kwa nategemea kwamba watu wangekuwa wengi, lakini yes, upo ukweli kwamba walikuwepo watu wengi, sio wengi vile kama ambavyo walikuwa wametangaza, walikuwepo watu wa kutosha. Baadaye kidogo katokea vurugu kidogo pale mwishoni jioni, ambapo kwa mujibu wa msemaji wa meya wa DC anasema takriban watu 20 waliwekwa kizuizini kutokana na hilo, lakini si habari ambayo ilitingisha, kwa sababu kama tunavyozungumzia ni kwamba vyombo vingi vya habari sasa hivi mbali na Fox News hakuwa na vyombo vingi ambavyo vilikutumia muda mwingi kuweza kuonyesha, kwa sababu uhalisia umekuwa ukionyesha hao wanakuja kusupport kile ambacho watu wanaamini kwamba ni kile wanachokisikia kutoka kwa rais, lakini kile ambacho rais anakisema ndio ambacho hata vyombo vya habari vimeshindwa kuvisupport. Umeweza kuona kwamba waliweza hata kukata hotuba ya rais alipokuwa akizungumza hayo, akisema kwamba claim zake ama matakwa yake anayozungumza hayaonekani kuwa halisi. Kwa hiyo ni kitu walikusanyika kwa maelfu kama ambavyo itegemewa, wamesema kwamba ni million march, lakini haionekani kwamba ina athari ya kubadili chochote, kwa sababu kura zinaendelea na inaonekana hata katika majimbo kama Michigan nao wanaonekana kwamba wataendelea. Kwa hiyo kwa hakika walitumia haki yao kikatiba, lakini haikuonekana kwa namna yote kwamba inaweza kubadilisha chochote, kumrejesha ama kumbakiza rais waliyekuwa wanakuja kumtetea.
Kampuni ya dawa ya nchini Marekani iitwayo Moderna imetangaza leo kuwa uchambuzi wa awali unaashiria kwamba chanjo yake inayoendelea kufanyiwa utafiti inaweza kuzuia ugonjwa wa COVID-19 kwa asilimia 94.5. Mkuu wa kampuni hiyo Stefan Hoge amekaribisha mafanikio yaliyopatikana na kusema yanaleta matumaini kwamba chanjo dhidi ya virusi vya korona itasaidia kuzuia janga hilo na kurejea kwa maisha ya kawaida. Matokeo hayo katika hatua muhimu ya majaribio ya maabara yanafanana na yale yaliyofikiwa na kampuni mbili za Pfizer na BioNTech ambazo zilitangaza kwa pamoja wiki iliyopita kuwa chanjo inayoitengeneza imepata mafanikio kwa asilimia 90. Umoja wa Ulaya umesema tayari umeanzisha mazungumzo na kampuni ya Moderna ili kupata shehena ya dozi milioni 160 ya chanjo hiyo pindi itapatiwa ithibati. Lagos. Rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo anakwenda Ethiopia leo kuongoza juhudi za upatanishi kwenye mzozo kati ya serikali kuu na jimbo la kaskazini la Tigray. Msemaji wake ameliambia shirika la habari la AFP kuwa Obasanjo tayari yuko njiani kwenda mjini Addis Ababa kwa utatuzi wa mzozo unaoendelea, lakini hakutoa maelezo zaidi. Hata hivyo, serikali ya Ethiopia na Umoja wa Ulaya zimesema kwa pamoja kuwa hazina taarifa juu ya ziara hiyo ya Obasanjo ambaye hapo kabla aliwahi kuwa mjumbe maalum wa amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika hatua nyingine, ofisi ya waziri mkuu wa Ethiopia ilikanusha mapema leo taarifa za maafisa wa serikali ya Uganda kuwa Rais Yoweri Museveni wa nchi hiyo atakutana na wawakilishi wa pande hasimu kuratibu mazungumzo ya amani ya Ethiopia. Brussels. Kiongozi wa ujumbe wa Umoja wa Ulaya kwenye mazungumzo ya baada ya Brexit, Michel Barnier, ameonya leo kuwa muda unayoyoma kufanikisha upatikanaji wa mkataba wa biashara kati ya kanda hiyo na Uingereza. Akizungumza kuelekea duru nyingine mazungumzo yanayoanza leo, Barnier amesema hadi kufikia sasa ishara bado ni ndogo za kufikiwa makubaliano na haijulikani iwapo mazungumzo ya wiki hii yatazaa matunda. Barnier na mkuu wa ujumbe wa Uingereza kwenye mazungumzo hayo David Frost wako mjini Brussels kwa matumaini ya kupata mkataba baada ya miezi 8 ya majadiliano magumu. Uingereza na Umoja wa Ulaya zina muda wa hadi Disemba 31 kupata mkataba mpya wa kibiashara utakaoratibu mahusiano ya kiuchumi ya siku za usoni au kila upande ukabiliwe na mparaganyiko wa shughuli za kiuchumi. Yerevan. Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan aliyechochea hasira ya umma nchini mwake kwa kuridhia mkataba wa amani na Azerbaijan leo ametoa wito wa kukomeshwa machafuko baada ya kuwepo ripoti za jaribio la kutaka kumuua. Akiandika kupitia ukurasa wake wa Facebook, Pashinyan amesema kuchochea machafuko ikiwemo matumizi ya silaha haiwezi kuwa njia sahihi kwa serikali kufanya kazi. Msimamo wa Pashinyan unakuja wakati mamlaka za Armenia zilitangaza siku ya Jumamosi kuwa zilizima jaribio la kumuua kiongozi huyo na kisha kumkamata kiongozi wa upinzani Artur Vanetsyan. Wiki iliyopita Pashinyan alitangaza mkataba wa amani uliofikiwa kati ya nchi yake na Azerbaijan ili kumaliza mapigano ya kuwania jimbo la Nagorno-Karabakh yaliyowaua zaidi ya watu 2400. Baada ya tangazo hilo, maelfu ya waandamanaji waliingia mitaani kwenye mji mkuu wa Armenia, Yerevan, kupinga mkataba huo, wakimtaja Pashinyan kuwa msaliti na kumtaka kujiuzulu. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Tunis. Umoja wa Mataifa umesema mazungumzo ya kisiasa ya Libya yataendelea tena ndani ya muda wa wiki moja inayokuja na yatajikita katika kuandaa utaratibu wa kuundwa serikali mpya itakayosimamia uchaguzi uliopangwa Disemba mwaka ujao. Hayo yamesemwa na kaimu mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Libya, Stefan Williams, baada ya kukamilika kwa duru ya kwanza ya mazungumzo ya wiki moja mjini Tunis jana Jumapili. Stefani, ambaye alisema ametiwa moyo na mazungumzo yaliyokamilika nchini Tunisia, amearifu kuwa duru mpya ya mazungumzo itafanyika kwa njia ya mtandao na itajikita kuunda serikali ya mpito itakayotawaliwa na wataalamu badala ya wanasiasa. Kwa miaka kadhaa sasa, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zimejaribu kutafuta suluhu baina ya pande hasimu nchini Libya ili kuwezesha kufanyika kwa uchaguzi, lakini mipango hiyo imekuwa ikishindwa.
Warsaw. Poland imesema leo kuwa itazuia uidhinishaji wa bajeti mpya Umoja wa Ulaya iwapo kutolewa kwa fedha za umoja huo kutafungamanishwa na masharti ya kuitaka nchi hiyo kuheshimu misingi ya utawala wa sheria. Akizungumza na kituo kimoja cha redio, kiongozi wa ofisi ya waziri mkuu wa Poland Michel Doziski amesema iwapo Umoja wa Ulaya utakiuka mikataba na maamuzi yaliyofikiwa na wakuu wa mataifa ya nchi wanachama, Poland haitaridhia kupitishwa kwa bajeti ya kanda hiyo. Poland na Hungary zinapinga vikali kuanzishwa masharti ya kutolewa kwa fedha za bajeti za Umoja wa Ulaya na zimedai kuwa zilizuia majaribio kadhaa ya kutungwa kanuni za aina hiyo kwenye mkutano wa kilele wa kanda hiyo mwezi Julai. Hata hivyo, wawakilishi wa serikali na bunge la Umoja wa Ulaya walifikia makubaliano mwanzoni mwa mwezi Novemba ya kuweka pingamizi iwapo fedha za Umoja wa Ulaya zitatumika vibaya au mataifa wanachama yatapuuza misingi ya kidemokrasia. Minsk. Serikali ya Belarus leo imetangaza kuwa imewakamata zaidi ya watu 700 kufuatia maandamano dhidi ya serikali katika wakati hasira ya umma inaongezeka kutokana na kifo cha mwandamanaji mmoja. Wizara ya mambo ya ndani ya taifa hilo la uliokuwa muungano wa Kisovieti imesema inawashikilia mamia ya watu hao kwa kuvunja sheria zinazopiga marufuku mikusanyiko ya watu wengi. Sehemu ya waliokamatwa walishiriki maandamano yaliyofanyika jana mjini Minsk, ambayo ni mwendelezo wa maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika Agosti 9. Kwenye maandamano hayo, polisi waliojihami kwa silaha nzito walitumia mabomu ya machozi, maji ya kuwasha na milipuko mingine kuwatawanya watu waliokusanyika. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, jioni ya leo tumekuandalia yafuatayo. Janga la korona limebadilisha shughuli na mipango ya mazishi kwa jamii za Kiislamu. Aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo aelekea nchini Ethiopia kuanza mazungumzo ya usuluhishi. Na Wakenya wanashusha pumzi. Kwa nini? Baada ya tangazo kubainisha kuwa shule zote zitafunguliwa kikamilifu ifikapo tarehe 4 Januari mwakani. Na kwa hayo na mengine mengi, usibanduke, baki nasi hadi tamati. Vile vile, msikilizaji, tuma mchango wako kuhusiana na matangazo haya, nitausoma ujumbe wako muda utakapowadia. Naam, kwenye dunia yetu leo jioni, shughuli za mazishi kwa jamii za Kiislamu zimebadilika kufuatia vizuizi vya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Kwa sasa shughuli hizo ambazo awali ziliwakutanisha waombolezaji ili kutoa heshima zao za mwisho kwa wafu zimehamia kwenye mitandao ya kijamii. Lilian Mtono anatuambia kwa kina zinafanyikaje.
Moderna imesema chanjo yake imeonyesha mafanikio kwa asilimia 94.5 kufuatia taarifa za awali kutoka kwenye kampuni hiyo baada ya utafiti unaoendelea. Wiki moja iliyopita, mshindani wake Pfizer Inc, zote za nchini Marekani, ilitangaza chanjo yake ya COVID-19 kwamba imeonyesha mafanikio makubwa. Taarifa hizo zinayakutanisha makampuni hayo kwa pamoja sasa katika mchakato wa kusaka kibali cha matumizi ya dharura ya chanjo hizo nchini Marekani. Dr. Stephen Hoge, rais wa kampuni ya Moderna, ameikaribisha taarifa hiyo na kusema kuwa ni hatua muhimu, akisema kuwa matokeo ya kufanana kutoka kwenye makampuni mawili tofauti ndio kitu kinachowahakikishia kwamba chanjo hiyo inaleta matumaini makubwa. Ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba chanjo hiyo italizuia janga hilo na kuna matarajio kwamba hatimaye Marekani itarudia maisha ya kawaida. Mtaalamu wa ngazi za juu kabisa wa magonjwa ya kuambukiza nchini humo Dr. Anthony Fauci amesema kwa njia ya simu kwamba chanjo hiyo imeleta mwangaza mkubwa. Fauci hata hivyo amewaomba Wamarekani kutobweteka na taarifa hizo, akiwataka kuendelea kujikinga. Huku hayo yakiendelea nchini Ujerumani, Kansela Angela Merkel pamoja na mawaziri wakuu wa majimbo 16 ya Ujerumani hii leo wanataraji kufanya tathmini ya athari za hatua za kusimamisha baadhi ya shughuli zilizodumu kwa takriban wiki mbili katika harakati za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona, huku kukitarajiwa kutangazwa vizuizi vipya. Ujerumani ilichukua hatua ya kufunga baadhi ya shughuli mwanzoni mwa mwezi Novemba iliyohusisha kufunga mikahawa na majumba ya makumbusho, lakini tofauti na awali haikuzifunga shule na maduka ya vyakula kufuatia kuongezeka kwa kasi kwa virusi vya korona mwezi Oktoba.
Ongezeko la maambukizi mapya limepungua tangu kuchukuliwa kwa hatua hiyo, lakini siku ya Ijumaa Ujerumani ilirekodi visa 23,542, idadi ya juu kabisa ya maambukizi mapya. Kansela Merkel pamoja na mawaziri wakuu hao 16 pia wanataraji kuanzisha vizuizi vipya ambavyo ni pamoja na kuvaa barakoa shuleni pamoja na vizuizi vikali kuhusu mikusanyiko ya nyumbani ili kukabiliana na wimbi la pili kabla ya sikukuu za Krismas.
Ni Lilian Mtono. Msikilizaji, ni kuombe radhi kwa mkanganyiko wa hapo awali. Lilian Mtono ametuelezea juu ya matumaini ya kupatikana chanjo ya virusi vya korona yanayozidi kuongezeka baada ya kampuni ya dawa ya Moderna Increment kusema hii leo kwamba chanjo yake imeonyesha mafanikio kwa asilimia 94.5. Pana taarifa kwamba aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo yuko njiani kuelekea Ethiopia kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya usuluhishi. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Anaclet Rwegayura ambaye nilianza kwa kumuuliza, je, Obasanjo atafanikiwa kuanzisha mazungumzo hayo baada ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kutoa masharti kwamba hatafanya mazungumzo kabla ya Tigray kulazimishwa kuweka silaha chini?
Sio rahisi kuwaingilia watu wa Ethiopia kumwambia kwamba unaenda kuwaleta usuluhishi kwao, na ninavyofahamu wanajiona kwamba wanaweza kila kitu kukimaliza wenyewe kwa msimamo wao bila kuingiliwa na watu wa nje. Kusema kwamba mtu atatoka nje kuambia unataka kufanya kitu hicho katika nchi yake, naona itakuwa vigumu kidogo. Labda awe naanza kuzungumza nao na kuwaeleza umuhimu wa kufanya hivyo kabla mgogoro haujaenda mbali.
Na mapigano sasa yameshakuwa makubwa kati ya majeshi ya serikali kuu ya Ethiopia na ya jimbo la Tigray la kaskazini mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa, kila upande unaonyesha msimamo mkali. Pana uwezekano kweli wa kupatikana suluhisho la amani?
Watigrinya na msimamo wao ni vigumu sana kuwafanya waamini kwamba hili ni tatizo na hawawezi kulimaliza wenyewe kwa mapigano. Ni utamaduni wao, wanajiona kwamba ndio wapiganaji tangu miaka mingi nyuma huko, karne na karne walikuwa wapiganaji tu hao. Sasa hivi swala hili la kusema kwamba serikali ya Ethiopia iwaingilie na kwa kudumisha utawala wa kisheria, na wenyewe wameshajitangazia kwamba wanaendelea hivyo kwa kupigana, si rahisi mpaka usuluhishi nao wenyewe nao uanze kwa namna fulani kwa ndani mle mle. Lakini inavyoelekea Watigrinya hawatakubali majimbo kwa mfano yaliyo jirani nao kusema kwamba weka silaha chini tuzungumze. Ni vigumu sana kwa wenyewe. Hata mwanzo mawazo yao ilikuwa kwamba wangefikia mahala kuwa na nchi yao peke yao, na ndio sababu kuanzisha Tigray People's Liberation Front. Unajiona kama taifa fulani ambalo linahitaji ukombozi, likombolewe, libaki peke yake kama ilivyokuwa kwa Eritrea. Kwa upande mwingine hawatakubaliana upesi na Waethiopia wanaotoka kusini, hata Waamhara ambao ni jirani zao upande wa magharibi. Sijui kama itawezekana hiyo kwa sasa hivi.
Kwa hivyo kadhia hiyo na jinsi inavyoendelea, unadhani vita hivyo vinaweza kuamuliwa bila ya mataifa makubwa kuingilia kati?
Sidhani kama mataifa makubwa yakiingia mzozo kama huu kwamba yatasaidia mara moja. Hawa ndio wameanza kupigana na ni watu wenye moyo unaweza kudumisha mapigano kwa wanavyotaka kwa muda mrefu sana, ila kama kuna watu wanaosaidia silaha wanaofanya nini, wangeomba waache kufanya vitu vya namna hiyo.
Kwa kuchukua hatua za kijeshi, inawezekana kuwa waziri mkuu Abiy Ahmed ameipaka matope hadhi yake?
Yeye anafanya jambo ambalo linastahili kwa hadhi yake kuleta amani katika nchi yake, lakini vile vile ni muhimu kuelewa uhusiano wa makabila yaliyotengwa kwa namna hiyo toka miaka ya nyuma unaendaje. Yeye sio Mtigrinya na wala hatoki jimbo la karibu la Waamhara, yeye anatoka kusini kabisa. Mambo ya ukabila kabila humu Ethiopia umo, mawazo kama hayo mpaka yafutike katika nchi ni jambo ambalo litachukua elimu ya muda mrefu na watu kuelewa kwamba tunajenga Ethiopia moja.
Ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Anaclet Rwegayura, kama nilivyozungumza naye kuhusiana na mzozo wa nchini Ethiopia.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunaendelea mbele katika dunia yetu leo jioni. Tume huru ya uchaguzi nchini Uganda imetishia kuwaondoa wagombea urais kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ikiwa wataendelea kukaidi maagizo waliopewa kuhusiana na jinsi wanavyoendesha kampeni zao.
Hata hivyo, wagombea na wawakilishi wao wameikosoa tume hiyo kwa kutowalinda dhidi ya manyanyaso ya vyombo vya usalama ambavyo huanzisha vurugu, hata wafuasi wao wakiwa wanazingatia kanuni hizo. Upinzani unadai kuwa tume pamoja na polisi wanampendelea Rais Museveni ambaye anawania kiti hicho kwa mara ya sita huku akiwa ameshatawala kwa miaka 35 sasa. Kwa mengi zaidi, mwandishi wetu kutoka Kampala, Lubega Emmanuel, ametutumia ripoti ifuatayo.
Hao ni wafuasi wa chama cha NUP waliojipanga asubuhi ya leo kwenye vituo vya biashara kumlaki mgombea na kiongozi wa chama hicho Robert Ssentamu Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine akitokea mashariki mwa nchi. Tume huru ya uchaguzi imetisha kuwachukulia hatua kali wagombea urais ya kutoendesha kampeni za mikusanyiko na maandamano. Miongoni mwa hatua hizo itakuwa kuwaondoa baadhi yao kutoka kwenye kinyang'anyiro hicho. Mwenyekiti wa tume hiyo Simon Byabakama amesema,
We have urged the candidates and warned them you do not comply, the commission will be no option but to look for other means of either ensuring you comply or I don't want to mention the other options that we are considering.
Tunahimiza wagombea na tunawaonya kwamba ikiwa hawatatii kanuni, tume haitakuwa na budi kuwalazimisha kufanya hivyo, na sitaki kutaja hatua zingine ambazo tunazingatia kuchukua.
Kamishna wa polisi Edward Ochom ambaye amehudhuria kikao cha tume hiyo pale ilipokutana na wawakilishi wa wagombea amesisitiza kuwa wataendelea kuwachukulia hatua wafuasi wanaokiuka maagizo waliopewa wagombea hao walipoteuliwa. Amesema
One of our mandates,
Moja ya dhima zetu kikatiba ni kuhakikisha sheria inafuatwa na kuna utulivu. Wakitaka kuendelea na kampeni zao, wasichochee maandamano wala mikutano ya hadhara.
all those mass rallies.
ikiwa imetimu wiki moja tangu kampeni za urais zilipozinduliwa rasmi, wafuasi wa upinzani wamekabiliana na polisi kwa kukaidi kanuni za kutoshiriki maandamano wala mikusanyiko kama njia ya kudhibiti kasi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Polisi wametumia mabomu ya gesi ya kutoa machozi, kupiga risasi angani pamoja na kuwacharaza wafuasi hao, wengi wao wakiwa vijana. Angalau kila mgombea wa upinzani amekumbwa na hali hii, ikiwemo mgombea wa pekee mwanamke Nancy Kalembe. Ni kwa ajili hii ndipo wanadai kuwa vyombo vya usalama vinampendelea Rais Museveni, kwani wafuasi wa chama tawala wakishiriki maandamano na mikusanyiko hawachukuliwa hatua kama hizo. Mgombea urais Bobi Wine amesema.
You have all seen that Mr. Museveni, wherever he goes,
Nyote mmeona kote anapokwenda Bwana Museveni kama mgombea, wafuasi wake hawahujumiwi, lakini wanalindwa na wanajeshi na polisi. Lakini wafuasi wetu wananyanyaswa, wanarushiwa mabomu ya kutoa machozi na wanapigwa.
Naye mgombea urais.
our supporters are harassed, they are tear gassed, they are beaten.
Baadhi ya wawakilishi wa vyama vya upinzani wameunga mkono hatua ya polisi kuwasambaratisha wafuasi wa wenzao, wakisema kuwa wanahatarisha maisha katika kipindi hiki cha COVID-19. Rais Museveni ambaye anawania nafasi hiyo kwa mara ya sita ameendelea kuwahimiza wafuasi wa chama tawala cha NRM na taifa kwa jumla kuzingatia afya yao, kwani ugonjwa wa COVID-19 umezidi kusambaa hivi karibuni. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Tunaelekea huko nchini Kenya sasa ambako raia wa nchi hiyo wanashusha pumzi baada ya tangazo kubainisha kuwa shule zote zitafunguliwa kikamilifu tarehe 4 Januari mwakani. Mitihani ya kitaifa pia itafanyika mwanzoni mwa mwaka kabla ya wanafunzi kusogea mbele darasani. Shule zote zilifungwa rasmi miezi 8 iliyopita baada ya kisa cha kwanza cha COVID-19 kutangazwa rasmi. Wakati huo huo, marufuku ya kutotoka nje usiku inafikia muda wake wa mwisho siku moja kabla ya shule zote kufunguliwa rasmi. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kikao na washikadau, waziri wa elimu Profesa George Magoha aliweka bayana kuwa shule zote zitafunguliwa kikamilifu tarehe 4 mwezi wa Januari mwakani.
This will apply to PP1 and 2, grade 1, 2 and grade 5, 6 and 7, form 1 and 3 learners.
Hii ni kwa wanafunzi wa chekechea, darasa la kwanza, pili na tatu, la tano, sita na saba, pamoja na kidato cha kwanza hadi cha tatu.
Pre-primary 1 and 2, grade 1, 2 and 3, plus 5, 6 and 7, and 1, 2 and 3 learners will start their second term on the 4th of January
Wote hao wataanza muhula wao wa pili tarehe 4 Januari na kuukamilisha tarehe 19 mwezi wa Machi pamoja na wale wa darasa la 4.
and end on the 19th of March 2021, together with grade 4 candidates.
Wanafunzi wa darasa la 4 ya mfumo wa CBC waliokuwa wamerejea shuleni mwezi wa Oktoba mwaka huu wataenda likizo wakati wenzao watakuwa wanakamilisha masomo ya muhula wa tatu. Wanafunzi wengine nao pia wataruhusiwa kuchukua likizo watakapokamilisha muhula wa pili ifikapo tarehe 19 mwezi wa Machi mwakani. Dhamira ni kuipisha mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 KCPE na kidato cha 4 KCSE. Wakati huo huo, afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuwaajiri walimu nchini Kenya TSC Nancy Macharia anawarai walio na Umri wa zaidi ya miaka 58 kusalia nyumbani. Bi Macharia aliweka bayana kuwa walimu hao hawatopigwa kalamu kwani ni agizo la rais na kuwa watatibiwa endapo wataambukizwa magonjwa yanayofungamana na COVID-19. Wanafunzi wa darasa la 4 ambao walirejea shuleni mwezi Oktoba wataingia darasa la 5 mnamo Julai mwakani. Ijapokuwa waziri wa elimu wa Kenya Profesa George Magoha anashikilia kuwa shule ndiyo mahala salama zaidi kwa wanafunzi. Wasiwasi umetanda miongoni mwa wazazi na walimu ukizingatia kuwa maambukizi ya korona yanaongezeka nchini Kenya. Jennifer Kiio ni mwalimu wa shule ya msingi ya Chemole katika kaunti ya Makueni na anaelezea changamoto anazoziona.
Madarasa mapya yajengwe, sijui hao maafisa wataweza kutembelea kila shule, lakini naona haitakuwa rahisi. Ningekuwa 58 ningefurahia, nasikia 58 hawarudi.
Wiki iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza kuwa masomo yote ya shule ya msingi yaanze tena upya Januari mwakani. Wazazi nao wanahisia zipi? Baadhi niliyokutana nao walikuwa na haya ya kusema.
Mimi Ndomitila Mulinge. Sasa watoto wakirudi shule hivi, si wataenda warudie pesa na hatuna pesa.
Ruth Waiwa Mutuku. Sijui kama wataweza juu watoto ni wengi, wametoka sehemu mbalimbali.
Shule zinazofuata mitaala ya kigeni nazo pia zitafunguliwa tarehe 4 Januari mwakani. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Na msikilizaji, vile vile tumekuandalia taarifa kuhusu faharasi ya hivi karibuni kuhusu utawala bora barani Afrika kutoka katika wakfu wa Mo Ibrahim. Imezitaja Mauritius, Cape Verde, Ushelisheli, Tunisia na Botswana kama nchi zilizoongoza katika mwaka wa 2019. Angola na Somalia zilishika nafasi ya mwisho, lakini ziko katika nafasi imara ya kuendelea kujiimarisha. John Juma na mengi zaidi.
Faharasi hiyo kuhusu mwaka 2019 ambayo imezinduliwa leo mjini London imesema kwa mwaka wa 10 mtawalia, Mauritius imeendelea kushika nambari ya kwanza katika utawala bora, huku Somalia ikisalia katika nafasi ya mwisho kwa sababu ya changamoto za kiusalama katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo kufuatia mashambulizi ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Lakini licha ya changamoto hizo, Somalia imeimarika katika viwango vyake vya uongozi tangu mwaka 2010, hasa kufuatia kuimarishwa kwa miundo mbinu, kuimarishwa kwa usawa wa kijinsia uongozini, miongoni mwa masuala mengine. Kwa mujibu wa Natalie de la Palme ambaye ni mkurugenzi mkuu katika wakfu wa Mo Ibrahim MIF, hali imeimarika barani Afrika japo changamoto zingalipo. Akizungumza na idhaa ya DW Kiingereza, de la Palme amesema
Since 2010, 60% of African population live in a country where governance is better in 2019 than it was in 2010.
Tangu mwaka 2010 utawala umekuwa ukiimarika barani Afrika. Asilimia 60 ya Waafrika waliishi katika nchi ambazo utawala ulikuwa bora kuliko ulivyokuwa mwaka wa 2010.
However, this rate is slowing since 2015, which is worrying.
Hata hivyo, kasi ya ustawi huo imepungua tangu mwaka 2015, jambo linalotia wasiwasi.
The current COVID-19 pandemic is progressively worsening and threatening those economic sector.
Janga la sasa la COVID-19 linaendelea kuwa baya na kuathiri nchi zilizopiga hatua, hasa katika sekta ya uchumi.
Faharasi ya Mo Ibrahim kuhusu utawala katika Afrika hutumiwa kufuatilia na kutathmini viwango vya utawala katika nchi 54 za Afrika kila mwaka. Faharasi hiyo huainisha masuala katika vigezo vinne: usalama na utawala wa kisheria, ushiriki wa wananchi na haki za binadamu, nafasi endelevu za ukuaji wa uchumi pamoja na ustawi wa kibinadamu. Ripoti hiyo inaeleza kuwa ndani ya muongo mmoja uliopita, japo kuwa na nafasi za ufanisi kiuchumi na ustawi wa kibinadamu, kumekuwa na upungufu katika masuala ya uzingatiaji wa utawala wa sheria pamoja na usalama. Wakfu wa Mo Ibrahim umekiri kuwa serikali za Afrika zimekumbwa na changamoto zisizo za kawaida kutokana na janga la COVID-19 ambazo zinaweza kuathiri viwango vyao vya utawala. Katika miaka ya hivi karibuni, serikali za Afrika zimeushtumu wakfu wa Mo Ibrahim kwa kuchapisha tu ripoti mbaya kuhusu Afrika, lakini wakfu huo umejitetea kwa kusema ripoti yao huwa ni mkusanyiko wa taarifa ambazo zimekusanywa na makundi kadhaa ya watafiti na si za wakfu huo pekee.
Msikilizaji, matangazo haya hayakamiliki bila sisi kuingia katika eneo hilo la mitandao ya kijamii. Leo tuko naye mwenzangu Angela Mdungu. Angela, upo?
Nipo Zainab, na moja kwa moja niende kwenye mada inayozungumziwa sana muda huu kwenye blog, mitandao ya kijamii na vyombo vikubwa vya habari. Hii ni kuhusu chanjo hii nyingine ya COVID-19 ya kampuni ya Marekani ya Moderna. Lakini kwa kuwa tumeshaipata habari hii kwenye habari zetu, tugeukie maoni ya wachangiaji. Greygal anasema ni sawa, hizo ni habari njema, ila tunaomba Kwanza wa Marekani wao wa kwanza kufanyiwa majaribio. Sisi tutasubiri baada ya miaka 2 kwanza hadi majaribio yote ya maabara yakamilike. Na Matt Kent Du anasema mtu mwenye chini ya miaka 65 ana asilimia 99.8 ya kupona COVID ikiwa ataambukizwa. Kwa nini mnasisitiza kuwa ni lazima kila mtu apewe hiyo chanjo? Tukiachana na hilo basi, huko Tanzania, moja ya gumzo mitandaoni ni kauli ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aliyoitoa baada ya kuapishwa huko mjini Dodoma kuhusu kupanda kwa bei ya saruji. Ni kwamba amewaagiza wakuu wa mkoa nchini humo kuwa hadi tarehe 20 wawe wamekwenda kwenye kila kiwanda cha saruji waulize ni kwa nini bei hiyo imepanda. Hilo ndio agizo lake la kwanza kabisa akiwa waziri mkuu katika awamu hii ya pili ya uongozi wa serikali ya Rais John Magufuli. Maoni yako hivi. Zola ameandika, asante baba, tunashindwa hata kumaliza vibanda vyetu maana bei ya saruji imekuwa juu sana. Naye Gevas anasema sio saruji tu, hata mafuta ya kula yamepanda sana bei.
Haya basi.
Hayo ni mawili yaliyojiri. Tuna muda bado?
Angela, naona tuishie hapo kwa sasa. Kwa kweli maoni yalikuwa mazuri kweli kweli, lakini tuishie hapo kwa sasa.